Bwana Yesu apewe sifa na kusalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hongera, amepata neema ya kuwepo kwenye mkesha wa Ijumaa ya leo. Amen. Ya tarehe 14 ya mwezi wa 4 2023. Somo tutakaloendelea nalo tulishaanza nalo wiki moja nyuma kabla ya wiki iliyopita ni somo lilikuwa linahusu vifungo. Haleluya, vifungo. Na kwa wale ambao hawakuwepo, kwa faida ya haraka haraka sana kabla sijaendelea, tuliangalia nini maana ya kifungo, amina, au vifungo, na tukaona maana ya vifungo au kifungo ni kuwekwa utumwani au kutiwa nira bila wewe mwenyewe kupenda. Haleluya, yaani kuwa chini ya, amen, amina, kuwekwa utumwani, kufungiwa nira bila wewe mwenyewe kupenda. Kwa hiyo tukaona katika vifungo kwa haraka haraka, nikasema vifungo vina vitu vitatu. Amina. Kuna mfungwaji ambaye ni mtu au watu, amen. Kuna mfungaji ambaye pia anaweza akawa mtu au watu, haleluya. Lakini pia tukaona aina ya tatu kwamba kuna hiyo aina ya kifungo, amina. Kwa hiyo tukaona katika vifungo, kifungo kuna mfungwaji, mfungaji na aina ya kifungo au vifungo, haleluya. Na kwa haraka haraka sana tukaangalia mfano katika kitabu kile cha Kutoka ile sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka wa 14. Tuliona pale kwa habari ya wana wa Israeli wakati wamefungwa Misri kwenye utumwa. Hapo kabla tuliona hawakuwa utumwani, walikwenda Misri vizuri kabisa, amen, kwa mwaliko wa ndugu yao Yusufu, amina. Tunaona na tulishajifunza hapa, tunaona wana wa Yakobo ambao walikuwa wapata watu kama 70, amina, walikwenda Misri kule wakaendelea, Yusufu akiwa waziri mkuu kule, wakaendelea Israeli kule, wakaongezeka, amen, wakapata mwaliko kupitia Yusufu huko kule, wakaongezeka kutoka watu 70 wakawa maelfu, haleluya, wakaongezeka sana na kustawi. Lakini tunaambiwa katika ile Kutoka 13, Kutoka 1:13 pale mpaka 15, anatokea Farao asiyemjua Yusufu, amen, asiyemfahamu Yusufu. Yeye akaona hii taifa hili, hawa ni wageni wamekuja kwetu, lakini mbona wanaongezeka sana, alafu kama wana nguvu kuliko sisi, haleluya. Akasema, akaandaa vikosi, akaandaa wanajeshi, akasema hawa tusiwaache tu hivi, amina. Wakawapa kama adhabu, lakini kama kifungo, amina. Wakaweka utumwani wana wa Israeli, haleluya. Wakakaa utumwani kwa miaka isiyopungua 40, 40 400, 400, sorry, miaka 400, ambapo mpaka Musa, mpaka anakuja kipindi cha Musa, Mungu anatokea Musa, anakwenda kuwatoa kule Misri kwa mkono wa nguvu wa Mungu, haleluya. Kwa tunaona wakawekwa kwenye kifungo ambacho kile kifungo walitumikishwa kwa kazi ngumu. Wanasema wakapiga matofali ya nini? Ya nyasi, wakajenga mapiramidi yale, wakalisha wanyama wa Misri, wakatumikishwa kwa kazi ngumu ngumu ngumu, wakawa kifungoni, maisha ambayo waliyazoea kabla, kipindi ambacho Farao huyo hajafa, huyo ambaye aliwajua akawapa favor, amina. Yale maisha yakageuka, wakawa kwenye utumwa mkali, kwenye kifungo kisichopungua miaka 400, haleluya, wakifanya kazi ngumu wakiwatumikia wa Misri pasipo wao kupenda, haleluya. Kwa hiyo tunaona vifungo vipo wapendwa, haleluya, vifungo vipo. Na mstari wetu wa kusamia naendelea sasa kidogo, leo tutaendelea. Nilitoa mfano huo kwa ajili ya wale ambao, kwa faida kidogo ya wale ambao hawakuwepo tulipoanza hili somo. Luka 13 Luka 13, na mimi nitaomba nipate msomaji. Haleluya. Luka 13 mstari ule wa 16. Luka 13 mstari wa 16. Tutaangalia pia na kitabu kile cha Yeremia 30 mstari wa 8 kwa habari ya taifa la Israeli na Yuda. Haleluya. Amen. Luka 13, naona hatujafika, acha nisome mwenyewe. Luka 13:16 Biblia inasema, na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahim ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Haleluya. Yeremia 30, hii ni kwa habari ya taifa la Israeli na Yuda, lakini kuna vitu tutajifunza hapo. Yeremia 30 mstari ule wa 8, Biblia inasema, na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako, nami nitavipasua vifungo vyako, wala wageni hawatakutumikisha tena. Haleluya, haleluya. Somo tunaloendelea nalo linahusu vifungo. Amen, vifungo. Na nikasema mwanadamu ameumbwa katika sehemu kuu ngapi? Tatu: roho, nafsi na mwili. Namkamilisha mwanadamu. Amen. Mwanadamu pasipo roho sio mwanadamu kamili, huyu ni marehemu. Haleluya. Mwanadamu bila nafsi pia hajawa kamili, maana atakosa ule utashi, atakuwa kama mnyama. Tunaelewana eh? Ile inayotufananisha sisi na Mungu. Amina. Ule utashi wa kujua mema na mabaya, wa kujua hili nifanye hivi, hiki nifanye hiki, kiende hivi. Amina. Ile imefungwa katika ile nafsi ya mwanadamu, tushajifunza hapa mara kadha wa kadha, sitarudia huko. Kwa mwanadamu amejengwa, tunasemaga mwanadamu ni roho. Amina. Mwanadamu ni roho mwenye nafsi inayoishi katika nyumba inayoitwa mwili. Haleluya. Mwanadamu ni nafsi yenye roho inayoishi ndani ya nyumba inayoitwa mwili. Ndio mwanadamu anakuwa amekamilika. Kwa hiyo nikasema vifungo, nikasema mwanadamu anaweza akafungwa katika roho, nafsi na mwili. Amina. Sehemu zote hizo tatu mwanadamu anaweza akawa amefungwa. Lakini nikasema tutajikita sana kifungo cha rohoni, kwa sababu roho ya mwanadamu inapofungwa ndipo inapoleta matokeo katika nafsi na roho na mwili pia. Haleluya. Japo anaweza akawa amefungwa mwilini, si ndio? Ambapo tukichukua mfano wa Ayubu, si ndio? Amen. Wakati Mungu anamuuliza Ayubu, anamuuliza shetani, unatoka wapi? Akamwambia natoka duniani kuzunguka zunguka. Akamwambia umeona huyo mtumishi wangu Ayubu, si ndio? Amen. Haleluya. Tunaona Ayubu, Mungu anajivunia Ayubu, anamwambia, wakati anamwambia Mungu anampa kwamba sawa, shetani anamwambia Mungu anakucha bure kwa sababu umembariki, umemzingira, umemzidisha, umemuongeza. Mungu anamwambia shetani, hapana, yaani huyo mtumishi wangu Ayubu hata pasipo hivyo bado anaweza fanyaje kuendelea kuniheshimu na kunitumikia na kuniabudu mimi Mungu. Akamwambia basi sasa sikiliza, kama unaweza kuniruhusu nikafanye 1 2 3 kwa Ayubu. Mungu akamwambia nenda kafanye, lakini roho yake usiguse. Haleluya. Roho yake usiguse. Rohoni Ayubu akawa salama. Tunaelewana eh? Rohoni Ayubu akawa salama, lakini shetani akamfunga kwenye kifungo cha magonjwa. Haleluya. Akampiga majipu ya kutosha. Ayubu akajikuna na magunzi. Ayubu akakaa kwenye nini? Jikoni kwenye majivu. Mpaka mke akamwambia, na wewe na huyo Mungu wako utashikamana na uaminifu wako mpaka lini? Sio mkufuru tu Mungu Na unaongea kama wanawake wapumbavu. Tupate tu mema kwa Bwana, tusipatwe na mabaya. Haleluya. Hii ni kwa sababu gani? Roho yake ilikuwa iko salama, iko vizuri. Bado ile roho yake inamcha nani? Inamcha Bwana, sababu haikupata ruhusa ya kuguswa. Haleluya. Na Mungu alimwambia, pambana na nafsi yake vya kutosha, pambana na mwili wake vya kutosha, lakini roho yake usiguse. Haleluya. Amen. Kwa hiyo shetani anaweza kufunga wapendwa. Haleluya. Anaweza kufunga. Na tumeona katika kitabu cha Luka 13:16. Hii ni habari ambayo Yesu aliingia kwenye sinagogi siku moja, siku ya Sabato. Wakati anaendelea na shughuli zake pale, ibada inaendelea. Ghafla anatokea mwanamke ambaye huyu mwanamke alikuwa amepindana mgongo, alikuwa na kibiongo. Amina. Biblia inasema huyu mwanamke amekuwa hivyo kwa miaka 10 na ngapi? 18. Haleluya. Ina maana alikuwa na umri ambao umeendelea, lakini huu ugonjwa ameupata umemtesa kwa miaka 10 na ngapi? 18. Amepata ugonjwa, amepindana mgongo. Siku hiyo mama watu yuko kwenye nyumba ya ibada siku ya Sabato. Ghafla Yesu anakuja na akajua huyu mwanamke yuko hapa, na kwa sababu amemwona Yesu yupo, na kwa sababu Yesu yupo, anachokitaka ajua anataka uponyaji. Wale Mafarisayo sijui wakuu wa dini wakamwambia, wewe waweza kuja kuponywa siku yote, lakini sio siku ya Sabato. Haleluya. Yesu ndo anawajibu kwenye mstari wa 16 tuliosoma wa kitabu cha Luka. Anawaambia, na huyu mwanamke, anawaambia na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahim. Haleluya. Aliye uzao wa nani? Wa Ibrahim, ambaye shetani amemfunga. Haleluya. Sifa ya kwanza, huyu mwanamke alikuwa ni uzao wa nani? Wa Ibrahim. Mbali amepindana mgongo, amefungwa, lakini ni uzao wa Ibrahim. Na tunajua jinsi gani Ibrahim Mungu alivyomwahidi. Amen. Amina. Wakati Mungu anamtoa Ibrahim kutoka kwenye nchi na mji wa baba yake, anamwambia toka, nenda mpaka mahali nitakapokuambia uende, na huko nitakubariki, nitakuongeza, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Haleluya. Tunaona katika viuno vya Ibrahim anatoka Isaka peke yake. Amina. Lakini Mungu anamwambia Ibrahim, uzao wako nitaufanya kuwa kama mchanga wa bahari, na sisi tukiwemo wamojawapo. Haleluya. Amen. Na sisi kwa imani ni chimbuko la uzao wa nani? Wa Ibrahim. Na hapa huyu mwanamke alikuwa ni sehemu ya uzao wa nani? Wa Ibrahim. Ahadi zote za Ibrahim ambazo Mungu alimwahidia Ibrahim kubarikiwa, kuongezeka, kumiliki, kutawala, kuwa bora. Haleluya. Na hizi ahadi zilikuwa zinamhusu huyu mwanamke. Haleluya. Lakini mbali na hizo ahadi za Ibrahim, alikuwa shetani amemfanyaje? Amemfunga kwa miaka 18. Haleluya. Yesu anamwambia, jamani, sikilizeni, huyu mwanamke aliye uzao wa Ibrahimu ambaye shetani. Haleluya. Kwa hiyo tunapozungumza, mimi napenda kusema tusichukulie shetani, tusimchukulie poa. Ukaishi tu na wokovu ukajua mimi nimeokoka, shetani haniwezi. Naomba nikwambie yule kiumbe ni creative. Unaelewana? Amen. Yule kiumbe ni creative. Sijui nikwambieje. Kwa usifanye naye mchezo. Amen. Inawezekana kweli unaimba pambio, umeokoka, unakwenda mbinguni, lakini yule mtu anaweza akakufunga tu mahali. Haleluya. Unajua duniani tushajifunzaga pia hapa. Kuna roho za aina hizi. Kuna roho ya Mungu, si ndio? Roho Mtakatifu, eh? Kuna roho chafu ambayo ni roho ya shetani, na kuna roho ya mwanadamu. Unaelewana? Kuna roho ya shetani, kuna roho ya Mungu na kuna roho ya mwanadamu. Haleluya. Kwa tunaposema mwanadamu ni roho, si ndio? Amina. Mwanadamu naye si roho, tunakubaliana eh? Amen. Kwa tunapozungumza hizi roho tatu, Roho Mtakatifu, roho chafu na roho ya mwanadamu. Roho Mtakatifu tunapomzungumzia, yeye anatusaidia kuishi sawasawa na sheria ya Mungu. Haleluya. Maana yeye ni Mungu. Na roho ya chafu ya shetani Na malaika zake waovu, mapepo, wachawi, waganga. Amina. Wao kazi yao kubwa ni kusababisha umkosee Mungu na kukufanya ukose hata hamu ya kufanya mambo ya kimungu. Haleluya. Leo nitajikita sana kwenye kifungo cha rohoni. Amen. Kwa sababu sisi tumeokoka. Haleluya. Amen. Ili tuweze kuwa salama na mengine yote, tukipona kwenye roho zetu. Amen. Tukipona rohoni, haya mengine ya nje hayatakusumbua. Tunaelewana? Amen. Leo hii shetani kwa sababu amejua na dunia tunayoishi nayo leo, wewe sasa jikita sana kifungo cha rohoni. Wakristo wengi leo tunaoishi, ndio tunasema tunaishi kanisa la mwisho sana kusoma kitabu cha Ufunuo, kanisa la Laodikia. Amen. Ambalo unajua ni tajiri sana lakini ni maskini kufa. Amina. Tukiona tunapojiona tajiri, amaanishi tajiri japo ni na yenyewe ni inaingia ya kumiliki pesa. Kanisa la leo lina pesa. Watumishi wa Mungu wanamiliki magari ya thamani ya gharama, wanamiliki majumba makubwa, wanamiliki miradi mikubwa. Watumishi wa Mungu wana yani majumba ya kifahari kama makasri, majumba ya ibada wanajenga makubwa, lakini ni maskini. Unaelewa? Akimaanisha ni maskini wa nini? Wa roho. Tunaelewana? Ni kama vile tunajiona matajiri tumefanikiwa, lakini maskini wa roho. Na ndio kanisa tunaloishi nalo leo. Amina. Shetani amelifunga kanisa la leo kwa kifungo cha rohoni. Amina. Amen. Ametufunga rohoni. Haleluya. Haleluya. Rohoni hatuko vizuri. Ndio maana imefika mahali hata ladha ya mambo ya kimungu hayapo. Ladha za ibada hazipo. Kwa sababu amejua huko nje ni kama tumefanikiwa. Haleluya. Sasa jikita sana mimi ni vifungo vya mwilini, kwa sababu sasa hivi watu wanapambana huko na kina Mamposa na kwa kina Kuhani Musa, si ndio? Wanapambana na vifungo vya nini? Mwilini, wanapambana na mwili, kung'ang'ana na vya mwilini. Haleluya. Wanapambana na vya mwilini, lakini rohoni ni empty. Wamefungwa. Na nikasema mtu yoyote aliyefungwa, nilisema ile Ijumaa, kifungo cha rohoni ni kibaya. Na kwa sababu anayetumia kufunga ni shetani. Amen. Kwa kutumia mapepo, kutumia watumishi wake wa uongo, kutumia wachawi. Haleluya. Amen. Anafunga watu. Nikasema unaweza ukamwona mtu, haleluya, kwa tabia hizi za nje, ukamwona hivi unavyomwona tabia zake za nje chafu, aidha mlevi, aidha hivyo mzinzi, aidha chochote kile ambacho matokeo unayoona dhambi hizi za nje, lakini huyo mtu usimchukie. Haleluya. Usifanyeje? Usimchukie. Amen. Kwa sababu shida iko wapi? Iko rohoni. Haleluya. Rohoni ndiko kuliko haribika. Roho yake tayari ina kifungo. Kwa kama roho ina kifungo, huko nje matokeo anapelekeshwa tu. Tunaelewana eh? Ndio nikatolea mfano wa Ayubu. Ayubu mbali na yote aliyopitia, lakini kwa sababu rohoni kulikuwa kuko salama. Tunaelewana? Kwa sababu rohoni kulikuwa kuko salama, kuko vizuri. Tunaona mwisho wa Ayubu ni mzuri kuliko mwanzo wake. Haleluya. Wengi leo hii tunapata shida kwa sababu shetani anapambana kuharibu viroho vya watu. Amina. Watu wengi wana vifungo vya rohoni. Tunaona naendelea leo, tunayopigia kelele ni vifungo vya rohoni. Na mpendwa, ukifungwa rohoni, ukifungwa rohoni, haleluya. Yaani shetani akikuwini kukufunga rohoni, kama nilivyosema kwamba atakuhakikishia, yani anahakikisha, anakusababishia kwanza ukose hata kumpenda Mungu, kufanya ukose hata hamu ya mambo ya kimungu. Haleluya. Kwako inakuwa kama mzigo. Hivyo ni vifungo vya rohoni mpendwa. Ukishaanza kujiona mambo ya kimungu unasukumwa. Haleluya. Ukianza kuona mambo ya kimungu huyapendi, huyafurahii.
Ukianza kuona mambo ya kimungu kana kwamba kama vile yani unafanya tu kwa sababu ufanyeje. I say kuwa makini. Tayari roho yako imeanza kushambuliwa. Haleluya. Tayari roho yako imeanza kushambuliwa, hauko salama. Na iko kifungo ni kibaya kuliko kifungo cha mwilini. Haleluya. Hiko kifungo ni kibaya mpendwa. Akishafanikiwa kukufunga roho yako, anaweza kukupa lolote, chochote utakifanya. Maana roho yako haiko salama. Ukishaanza tu kuona hizo dalili tu, nakwambia, yaani unasema dalili ya mvua ni mawingu, si ndio? Ukianza tu kuona hizo dalili kwamba yaani mbona siku hizi sijisikii? Mbona mwanzo ilikuwa hivi, mbona sasa hivi hapana? Yaani naomba nikwambie, shetani wewe rafiki atakuja kwenye kwa wewe ambaye ulishakuwa huko active kwenye masuala ya kiroho, atakushambulia kwenye masuala ya kimwili. Atakushambulia wapi? Rohoni. Na akifanikiwa kushambulia roho yako, chochote anaweza akakupiga nacho. Tunaelewana? Chochote anaweza akakifanya kwako. Chochote ana uwezo wa kukifanya. Na ndio maana Yesu akasema, sikiliza kwenye ni Injili Luka akasema msimuogope yeye, haleluya, amina, awezaye kuua mwili lakini hana uwezo wa kuangamiza roho yako, bali muogopeni yeye awezaye kuangamiza roho na mwili wako kwenye jehanamu ya milele. Haleluya, amen, haleluya. Kwa hivi vifungo, tunapozungumza kifungo cha rohoni, wapendwa, ni hatari, hatari sana. Haleluya, ni hatari. Kwa inakubidi kuwa makini kweli kweli. Haleluya. Na wakati Yesu amekuja kwenye huduma yake, isoma Ijumaa ijayo tutaingia kwenye maombi ya nguvu kabisa. Haleluya. Yaani Mungu atafanya kitu kwenye maisha ya watu. Haleluya. Wakati Yesu amekuja kwenye huduma yake, ameshapandishwa na Roho nyikani. Haleluya. Na Ijumaa nilisema ile niliyoanza, Yesu ameanza huduma vizuri. Biblia inasema Roho akamchukua mpaka wapi? Mlimani. Si ndio? Biblia inasema ili akafanyaje? Ili akafanyaje? Akajaribiwa. Amen. Yesu mwanamume amemaliza mfungo wake wa siku ngapi? 40. Biblia inasema wakati siku ya 40 ngee imefika, Biblia inasema akaona nini? Akaona njaa. Alipoona njaa, Yesu, Biblia inasema aliyempeleka nyikani kuomba ni nani? Roho Mtakatifu. Lakini wakati anashuka, hatumuoni Roho Mtakatifu anakuja kumpongeza. Unaelewana? Hatumuoni Roho Mtakatifu anakuja kufanyaje? Kumpongeza kwamba umeifanya kazi nzuri, siku 40 umezipiga wewe mwanamume wa shoka. Tunaelewana? Yesu anashuka tu baada ya siku 40, anachokutana nacho ni nani? Shetani. Haleluya. Anayekutana naye kutoka kwenye mfungo ni nani? Ni shetani. Anamfesi, anaanza kumjaribu. Haleluya. Anaanza kumjaribu. Anapoendelea kumjaribu, anampandisha, anamuonyesha milki, anamwambia ukinisujudia yote haya nitakupa. Ghafla anamwambia kwanza usijui. Yesu anamjibu, anamwambia kwamba hapana, imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako pekee yake. Anamleta huko kwa sababu alikuwa na njaa. Haleluya. Kwa sababu Yesu alikuwa ametoka kufunga na nini? Akamwambia unaweza kugeuza jiwe hili likawa nini? Mkate. Kwani Yesu alishindwa kugeuza jiwe kuwa mkate? Alishindwa? Eh? Hakushindwa kwa sababu yeye ni Mungu. Kama aliweza kuwalisha watu samaki watano, si na mikate miwili, si samaki wawili mikate mitano, maelfu wakala, alishindwa kulifanya jiwe liwe mkate akala? Amina. Lakini anamwambiaje? Imeandikwa mtu hataishi kwa nini? Kwa mkate tu. Lakini ilikuwa ndani ya uwezo wake. Yaliyosababisha hayo Yesu akayashinda ni nini? Roho yake ilikuwa iko vizuri, tunaelewana? Mashambulizi yalikuja, tunaelewana? Mashambulizi alifanyaje?
Yalikuja, lakini kwa sababu rohoni alikuwa yuko vizuri, akayashinda. Amen.
Amen.
Leo hii tuna Wakristo wengi ambao wako tayari hata kupiga goti kwa Baali. Ukisema maisha yako tu unaanza kupiga hata goti kwa Baali kwa vitu vidogo vidogo ukanyenyekea. Rohoni hauko vizuri. Tunaelewana?
Amen.
Rohoni hauko vizuri. Ukiza kutu maisha yako kuna vitu unashindwa kuviamua kwa maamuzi kidogo ya sijui niwekeje. Kwa maamuzi yale niseme ya kiume. Amen. Amina. Maamuzi yale ya kiume, tayari roho yako ina shida. Na kisha unaona ukiwa na shida hivi kusujudia utasujudia. Amina. Kuambiwa sijui kugeuza jiwe kuwa mkate utafanya. Unaelewana? Amen. Utafanya. Rohoni hauko vizuri, ni kifungo. Kwa tunapozungumza vifungo, wapendwa, vinaweza vikasababisha madhara makubwa kwenye maisha yetu, lakini chanzo chake ni rohoni. Amen.
Amen.
Chanzo chake ni wapi? Ni rohoni. Huko kukiharibika huko, huku kwingine, huku nje, haya ya kawaida haya ni hatari kuyapoteza, ni hatari kuyakosa. Tunaelewana?
Amen.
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 Kilichofanya Ayubu arudishiwe uteka wake na kurudishiwa mara mbili aliyovipoteza ni kwa sababu rohoni alibaki kuwa salama. Haleluya. Haleluya. Kwa tunapozungumza vifungo vya rohoni, nafsini na mwilini, mimi hivi vya nafsini na mwilini wala havinipi shida. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa sababu ndio Biblia inasema Yesu wakati ametoka, ameshashinda, anakwenda kwenye sinagogi, si ndio? Alipofika kwenye sinagogi, Biblia inasema akapewa gombo la chuo, si ndio? Asome.
Amen.
Biblia inasema akafungua wapi? Kwenye chuo cha nabii Isaya.
Isaya.
Ukisoma kitabu cha Luka 4. Amina.
Amen.
Biblia inasema Yesu akachagua mahali palipoandikwa, Roho ya Bwana i juu,
Yangu.
kwa maana Bwana amenitia kuwatangazia maskini habari,
Njema.
mateka uhuru, wafungwa kufunguliwa. Haleluya. Amen. Hiyo utaikuta kwenye Isaya 61. Haleluya. Amen. Roho wa Bwana yu juu yake, maana Bwana amemtia nini? Mafuta kuwafungua waliofungwa. Ndio Jumaa nilisema kwamba kila kifungo alichofungwa mwanadamu, kiwe cha rohoni, cha nafsini, cha mwilini, Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya kufungua. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yesu alikuja kwa ajili ya nini? Kuvifungua. Leo ukisoma Mathayo 18 akasema lolote mtakalolifungua duniani na mbinguni itakuwa limefanyaje? Na lolote mtakalokuwa mmelifunga duniani na mbinguni itakuwa limefanyaje? Naomba nikwambie kitu. Mtu tunapozungumza shetani anaweza kumfunga mtu. Tunaelewana? Usianze kupiga picha na mapembe yake. Tunaelewana kwamba anakuja mzima mzima anaweza akakufunga. Tunaelewana? Amen. Lakini pia kama tunavyosema kwamba Yesu anaposema kwamba lolote mtakalolifungua duniani, anamaanisha watakachokifanya kwa cha kuwafungua ni nani? Watumishi wake, si ndio eh?
Amen.
Watumishi, sio Yesu atakuja hivi tukiomba Yesu njoo tufungue atakuja. Sio watumishi wake tutakuwa tunaomba, si ndio?
Amen.
Kupitia watumishi wake lile neno linatimia.
Amen.
Amina.
Amen.
Na kwa sababu shetani ni kiumbe cha rohoni, naye ni roho. Tunaelewana eh? Naye ni kiumbe cha nini? Cha rohoni. Na chenyewe ni roho, na chenyewe kina watumishi wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na chenyewe kina nini? Kina watumishi wake. Nikasema watumishi wake wakubwa ambao wanatumika kufunga viroho vya watu, sana sana kusema wachawi, waganga, si ndio eh? Lakini pia wapendwa, kuna vifungo vingine hivi nitavigusia sasa, nitavigusia sasa japo ni vya mwili na nafsini hivi. Amina.
Pia watumishi wake wanatumika kufunga. Amina. Amen.
Amen.
Kuna watu kabisa maisha yao yamefungwa, wapendwa. Haleluya.
Amen.
Unaimba, unapiga pambio, unafanya nini, si ndio? Unalima, wenzako watapanda, watavuna. Kuna ushuhuda mmoja nilisikia. Alikuwa anatoa mchungaji Kimaro. Nilisikia juzi. Anasema siku moja anatoka Moshi. Anatoka Moshi yuko na Prado yake. Kufika maeneo fulani hapa ni Mwanga, wanakuta wamama wamekaeka nyanya, vitunguu barabarani kwenye ndoo anauza. Anasema anakuta gari zimepaki pale, watu wananunua nyanya, wananunua vitunguu, wenye kununua vitu zio, karoti. Anasema yeye akashuka. Akaona watu kweli wako busy. Kuna mama mmoja amekaa pale pembeni. Amina. Anasema ana nyanya zake, ana vitunguu na vitu vyake vingine anauza. Mama amekaa ameshika tama hivi. Amina. Anasema nikapita. Nikaangalia watu wananunua tu, kwa mbona jamani hawanunui? Sasa mimi sababu na uchungaji wangu na ile roho ya huruma ya ukitumishi, nikasema nimuungishe nani? Huyu mama. Sasa nikamwambia mama, naomba nipe ndoo ya nyanya, nipe ndoo ya vitunguu. Baba, tena kushukuru. Amina. Sasa wakati nanunua, mtu mmoja akaja akanishika bega. Anamjua. Akanisalimia, mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Akamwambia mchungaji. Sasa mimi kaja nanunua, sasa mimi acha nikasema acha mimi ninunue tu, ninunue tu kama nikasikia tu ninunue vitu vyake, ninunue hata kama vitaisha aninunue. Kaniekee hii, kaniekee hii. Sasa mmoja akaja akaniuliza, akaniambia mchungaji, unanunua hizo kokoto nyingi hivyo? Unaona kuna ujenzi. Haleluya. Nikamwambia kokoto. Akasema, mbona unanunua kokoto nyingi hivyo? Akasema nikaambia, hapana, mimi nanunua nyanya. Akasema hapana, hizo ni kokoto unanunua. Amina. Akasema hapana. Sasa alafu wakati tunaongea na yule mtu, nikawaita wengine kama mimi samahani. Mimi nanunua nini hapa? Akasema mchungaji unanunua kokoto. Yule muuzaji naye akashtuka. Akasema hapana, mimi jamani nauza nyanya kama wengine. Sio si kokoto. Akasema nyinyi wengine wote mnaona nini? Wakaambia mchungaji tunaona kokoto. Sasa nikasema tuthibitishe kwanza. Sasa nikaja gari lingine likapaki. Nikamwambia aliyepaki, nikamwambia usinunue kokote, njoo nunua hapa. Akasema mimi sina shida ya kokoto. Tunaelewana?
Amen.
Amen. Yule mchungaji sasa nikasema hapana. Mradi nimekanyaga hapa. Hapana. Mimi siwezi kuona nyanya wengine muone kokoto. Hii kitu hakiwezekani. Haleluya. Anasema nikasema hapa hapa tunaanzisha ibada.
Amen.
Amina.
Amen.
Hapa tunaanzisha ibada. Sasa tukaanza pale. Anza kuimba, anza kuimba jamani, hapa tukusanye tunafanya ibada. Hii sio kitu ya kawaida. Hii kitu sio ya kawaida. Kwamba tukaanza ibada pale moto moto, barabarani tumepaki magari. Ibada moto moto. Ibada moto moto sana ni maombi maombi. Piga maombi, piga maombi. Anakuambia baada ya kama ya sasa ipigwa sasa tupiga ibada sio kumbuka karibia lisali zima. Sasa sijai kuomba vile. Maana nilisikia uchungu ndani yangu. Nilisikia kuugua ndani yangu. Anasema nikapiga ibada pale isiyokuwa ya chini ya lisali moja, maombi ya nguvu. Hata niliposikia mzigo ule kama nimeutua ile ame. Watu wanasema sasa wanaanza kuona nyanya. Wanaanza kuona sema, hey, kumbe alikuwa anauza kweli nyanya. Anasema mama alilia, alilia akasema mchungaji leo hii, leo hii. Anasema kila siku mimi nakuja hapa na vitu vyangu. Vinamaliza wiki siuzi. Narudi nyumbani natupa vinaoza. Leo hii ndio nilikuwa nimesema ni siku yangu ya mwisho. Nisipouza leo naenda kujiua. Yaani anasema nilikuwa nimesema unaona wangu wanauza, mimi nimekaa pale hivi nimeshika shavu. Ndio nilikuwa nasema haha, leo nikirudi tena nyumbani na hivi vitu. Naenda tena kuvimwaga. Nakimbia kwenda kujiua. Nimechoka kuingia hii hasara. Haleluya. Amina.
Amen.
Amen. Ni watu wamefanyaje? Wamemfunga. Amekaa pale, anatoka nyumbani kwake na nyanya na vitunguu, anaona anauza nyanya na vitunguu, kumbe tayari ile biashara yake ina kifungo.
Wanaokuja kuiangalia wanaona kokoto. Amina. Kwa hiyo wapendwa, maisha ya watu wengi yako hivyo. Amen. Wewe ukafungiwa tu kibali, kibali tu kikafungwa. Amen. Ukaimba pambio, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kuna mahali una kifungo mbali na cha rohoni. Amen. Lakini kuna mahali pia unafanyaje? Una kifungo. Wakienda kutafuta kazi, wanakutia moyo, lakini baada ya muda hawakuiti. Umefungwa tu kwenye kibali. Unapewa ahadi ya vitu vingi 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 vingi, yani vingi. Amina. Kwamba yani hii biashara itafanyika, hii biashara itakuwa, lakini kumbe kuna kifungo. Amina. Naambia hivi, namalizia kwa mfano wangu, juma lijalo tutaingia kwenye maombi ya nguvu. Mimi baba yangu na mama yangu, hiki ni cha familia yangu kabisa. Unaelewana? Amina. Baba yangu ana eneo lake analiuza, thamani yake si chini ya milioni 200 300. Mahali lilipo. Tunaelewana? Lakini analiuza kwa milioni 100 hii 100. Lakini tunapozungumza ni karibia mwaka wa 4. Watu wanakuja, wanachanganyikiwa, mabosi wakubwa wanakuambia yani hapa kesho tunarudi, waone. Tunaelewana eh? Huoni. Wanakuja kabisa. Hao wakija hapa wanaona mabonde, wanaona makorokoro. Amina. Tunaelewana? Jamani, vifungo vipo. Hata kama unaenda kanisani, unatoa sadaka, unaimba pambio, Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Kwa sababu tunapohubiria nasema hivi, shetani ni mshtaki wetu kila halali. Akikukosa hapo atakutafutia mahali hapa tu, hadi kama sio ni magonjwa basi uchumi, kama sio uchumi ukose kibali, kama sio kukosa kibali uchukiwe tu. Kama mtu anakuchukia tu fulani bila sababu, unaelewana? Yaani bila sababu anakuchukia tu. Ushaona hizo vitu eh? Yaani kuna mtu mimi akupendi tu, mimi kitu nimeshaishi. Mpaka Dada Peace nimfuate, nikamwambia Dada Peace, naomba leo uniambie hivi mimi na wewe, amina, tuna shida gani? Mbona mimi nakupenda? Haleluya. Lakini mimi alikuwa ananichukia tu. Alikuwa ananichukia, ananichukia. Alikuwa akifika zamu yangu mimi kuhudumiwa na yeye, ataacha. Haleluya. Ataacha. Siku nikamfuata mtumishi wa moja moja hivi, ni wifi yangu tulikuwa naye gerezani, anaitwa Loi. Nikamwambia Dada Loi, hii kitu hii mimi sielewi. Mbona Peace watu wote atawahudumia vizuri, alikuwa ni nyapala mkuu. Tunaelewana? Lakini nikifika mimi, amina, atanijibu, kwanza una kibali, utakula vya kwako, hivi vya nini, achana navyo. Lakini kuna wengine wana vibali anawapa. Amina. Hii kitu ikaniniumiza. Hii kitu ni nini? Nilipojifunzaga ile somo la vifungo, nikasema hapana, hii sio kawaida. Amen. Nilipoingia siku kwenye maombi kuomba, kukataa kila kifungo, kama kuna mahali nakataa hii, yani hii roho hii ya kukataliwa, hii roho ya kutokuwa na kibali. Saa nyingine kuna vitu yani unavikosa tu vinapita kwenye mikono yako pa, yani hukipati. Hiki kifungo kiniachie. Amina. Siku hiyo nilipomaliza yale maombi nikamfuata kwa ujasiri, nikamwambia Dada Peace, naomba tuongee. Alafu kipindi hiko ndo mchungaji wa kanisa, mimi ni katibu wa kanisa. Tunaelewana? Kwa kitu mimi naenda kukinzana. Nikamwambia Dada Peace, mbona mimi nakuja kwako kwa upendo? Mbona mimi nafanya moja mbili? Mbona wewe kwangu malipo unayorudisha sio? Mimi mbona hapana? Nikamwambia ni kweli. Dada Peace, naomba kama kuna jambo hebu tutengeneze. Amina. Mbona hakuna kitu? Kidogo nikamwita dada Roda, akaniambia na mimi hiki kitu tangu amenishirikisha Yudi nimefuatilia sana kweli Peace, nimeona iko shida. Akasema mimi sijui labda kama anaona hivyo, tunaelewana? Labda kama anaona hivyo, lakini mimi naona tu mbona kama namchukulia kama wengine. Akamwambia hapana, nimeshakufuatilia tangu amenishirikisha hili na mimi nimeanza kufuatilia, kuna vitu vingi. Akaanza kumtolea mfano, kuna siku ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Ndio pale sasa anakuja ananiomba msamaha, ananikumbatia, lakini baada ya kuingia kwenye maombi ya nguvu. Tunaelewana? Kwa kuna vitu vingine usione tu ni vya kawaida. Amen. Usione tu ni vya kawaida kwenye maisha yako, ukaona ni kawaida, ukaona ni wapendwa, kuna mahali viko vifungo. Lakini ashukuriwe Mungu, tumesoma kwenye kitabu cha Yeremia amesema nira iliyofungwa. Amen. Haleluya.
Kwa kutiwa mafuta itaachia, na tunaye Roho Mtakatifu aliye mwaminifu ambaye ni mafuta yetu. Haleluya! Na Yesu Kristo ambaye aliwekwa kwa ajili ya kufungua waliofungwa, kuwaweka huru waliotetwa. Nataka tumtangazie adui hakika, kama kuna vifungo vimeshikilia maisha yetu, kuanzia usiku wa leo tunapozungumza, aanze kujipanga, maana tunapokwenda kumwendea safari hii tunatamani lisisalie jiwe juu ya jiwe. Kila kilichoshika maisha yetu kikaachilie, maana tunaye Mungu aliye mwaminifu. Haleluya! Kila kitu kikaachie, kama ni roho, kama ni rohoni, achie, maisha ya ibada yasonge mbele. Kama ni mwilini, achie, tuone wema wa Mungu kwenye maisha yetu. Kama ni nafsi amezifunga, achie, tuanze kuona na fursa. Unajua nafsi ikifungwa hata fursa huioni. Amina. Hata fursa huioni nafsi ikifungwa. Haleluya. Hili somo natamani likatutoe mahali. Kuna mahali tunaishi sio sehemu yetu. Kuna mahali tulipo sio pa kwetu, wapendwa. Kuna mahali tumekaa, tumeketishwa, kama wale sasa tumeketi, si ndio wanasema Babeli, tunashindwa kuimba wimbo wa ushindi kwa sababu tuko utumwani. Wakaimba. Haleluya. Amen. Tutaimbaje wimbo wa ushindi hali tuko Babeli huku utumwani? Hainogi. Hainogi tukiwa utumwani. Tuko kwenye vifungo, kuna vitu havinogi wapendwa. Unamshuhudia mtu habari za Yesu anaweza, hapo ukiangalia kwako mbona kama hawezi. Unamwambia mbona Yesu anabariki kama wewe kwako kama vile mambo hayaendi. Unataka kwamba mtu sikiliza hivi unaona ni Yesu amefanya. Hii nyumba ni Bwana amenipa. Hii gari ninayoendesha leo ni Bwana anaweza na kwako. Huyu mtoto niliyepakata ni Yesu amenipa, kwako anaweza. Hii kazi niliyoipata ni Yesu amenipa na kwako anaweza. Tukisema vitu tuseme vitu vilivyo halisi. Tukisema watu jamani Yesu anabariki, waone kwanza maisha yetu. Tukisema Yesu anaponya, aone kweli tumeponywa. Bwana atakwenda kufanya kitu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Tunapokwenda kuhitimisha hili somo Ijumaa ijayo, naomba na kuomba. Leo tutaingia kwenye maombi pia kwa sehemu, hatutaliacha hivi hivi. Haleluya. Lakini Ijumaa ijayo ndio tutagaragara hapa. Na tugaregare kabisa. Kabisa kwa kumaanisha. Haleluya. Kwa kumaanisha kabisa kila nira, kila nira kama wana wa Yuda na wana wa Israeli, Mungu aliwaambia yatosha. Hizo nira shingoni mwenu hizo hizo nitakwenda kuziangusha. Na tukamwambie Bwana, kama ulifanya kwa Israeli, kama ulifanya kwa Yuda, agano letu sisi ni bora zaidi. Ukamtuma Yesu Kristo aliyekuja kwa ajili ya kufungua, akaja kufungua mwenyewe. Na tunataka akatufungue. Tunafika mahali hapa sichomoki, sitoki ili kongwa lisiponiachia. Sikuelewi. Mungu, sikuelewi. Hiki kisiponiachia sikuelewi. Kila mtu anajua anachokipitia. Si unajua? Si ndio? Hey, kila mtu anajua. Biblia inasema nani ajuae mambo ya roho ya mwanadamu isipokuwa roho ya mwanadamu mwenyewe iliyoko ndani? Kila mtu anajua. Unajua kama hapa mimi kuna mahali hapa siko salama, hiki ni kifungo tu. Amen. Sipigi hatua, hiki ni kifungo tu. Kwenye hili sisogei, yani shetani kwa safari hii, hili utaniachia. Haleluya. Haleluya. Simama kwa miguu yako hapo ulipo.